Watahiniwa waliofanya mtihani mwaka 2019 na wasiofanya mtihani. Watahiniwa waliofanya mtihani walikuwa 39,420. Kati yao wavulana ni 18,319 na wasichana 21,101, sawa na asilimia 98.11 ya waliosajiliwa kufanya mtihani mwaka 2019. Jedwali A linafafanua kwa takwimu. Wanafunzi 759 wakiwemo wavulana 515 na wasichana 244 sawa na asilimia 1.9 hawakufanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi mwaka 2019, na sababu za kutofanya mtihani ni utoro, ugonjwa na vifo. Wanafunzi walioandikishwa darasa la kwanza mwaka 2013 walikuwa 46,598, kati yao wavulana wakiwa 22,634 na wasichana 23,964, na wanafunzi waliofanya mtihani mwaka 2019 walikuwa 39,420, kati yao wavulana wakiwa 18,319 na wasichana 21,101, sawa na asilimia 84.6. Takwimu hizi zinaonyesha kuwa kwa miaka mitatu mfululizo 2017 hadi 2019 idadi ya wanafunzi wasiomaliza elimu ya msingi dhidi ya walioanza darasa la kwanza inapanda na kushuka. Tofauti iliyopo kati ya wanafunzi walioandikishwa mwaka 2011 na kuhitimu mwaka 2017 ilikuwa 7,703, sawa na asilimia 14.42. Walioandikishwa mwaka 2012 na kuhitimu 2018 walikuwa 4,691, sawa na asilimia 9.35, na walioandikishwa mwaka 2013 na kuhitimu mwaka 2019 walikuwa 7,178, sawa na asilimia 15.4. Hali hii sio nzuri kwa maendeleo ya kielimu na kijamii kwa ujumla. Idadi ya wanafunzi wanaoacha shule kwa sababu mbalimbali inapunguza jitihada za serikali kuandaa nguvu kazi yenye ujuzi na maarifa ya kutosha kuelekea uchumi wa kati kama ilivyokusudiwa katika sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 na dira ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2015. Hivyo natoa wito kwa viongozi wote kuanzia ngazi ya vijiji au mitaa hadi mkoa kubaini sababu za uwepo wa idadi kubwa ya wanafunzi wanaoshindwa kuhitimu elimu ya msingi na kuchukua hatua stahiki kwa wakati ili kujenga msingi imara wa taaluma. Mamlaka za serikali za mitaa zinaagizwa kuhakikisha kuwa watoto wenye umri wa miaka 4 hadi 5 wanaandikishwa madarasa ya elimu ya awali. Pia sheria ndogo kwa maana ya bylaws zitumike katika kuhakikisha kuwa wanafunzi wanaoandikishwa shule darasa la awali na la kwanza wanahudhuria shuleni bila kukosa.